Karibu kwa chaneli yangu, returning subscriber, returning viewers, new viewers, returning viewers. Asante sana kwa support yenu. Mungu amani akawabariki. Mungu akazidi kuwainua na akaweke kiwango kingine, na tuendelee kuinuka kwa pamoja. So mahali tumefika, ulimwengu wa sasa, inafaa tuweze kuvaa silaha ya Bwana ili tukaweze kusimama imara, maana mambo ni mengi yanayotendeka katika ulimwengu tulio wa sasa. Inafaa tukasimame imara, tukavae silaha ambayo itaweza kutufanya tusimame bila kutingishika tutakapokuingia katika, maana majaribu ni mengi, changamoto ni mingi tunazipitia katika maisha ya sasa. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba tuvae silaha ya Bwana ili tuwezeshe kusimama imara, hata kama changamoto zitakapokuja, tuweze kusimama bila kutingishika, bila kuogopa jambo lolote. Tunaposoma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 13 kuendelea, Biblia inasema, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili mupate kusimama imara siku ya uovu itakapokuja, na mkisafaa yote mtakuwa bado mumesimama. Mstari wa 14, kwa hiyo simameni imara mkisa kifunge na kweli kama mkanda kiunoni na haki kama kinga ya kifuani, na kuvaa hili injili ya amani kama viatu miguuni, ili muweze kusimama barabara. Tuvae silaha ya Bwana ili tukaweze kuwa imara. Changamoto zitakapokuja, siku ya maovu itakapokuja, ipate tumesimama, tumejiami, ili tusije tukaingia kwenye mtego wa mwovu shetani. Maana kazi ya mwovu shetani ni kufanya tuweze kutoka mahali kule tumesimama, kumtumainia Kristo, kutenda jinsi Mungu apendavyo, ili atutoe pale, atupeleke mahali tunapotea, mahali pa upotevuni, mahali tunaenda kupotea. Lakini Biblia inatuonya kwamba vaeni silaha tukaweza kusimama imara, tukamtumainie Kristo kadri ya mapenzi yake, na hakika Mungu hawezi tuacha. Biblia inatuambia tukajivae, tukawe tayari kila wakati. Kila wakati vaeni silaha za kumtumainia Kristo, vaeni imani ya Bwana, vaeni katika Bwana na tukamtumainie Bwana, akawe juu ya maisha yetu, akawe ndiye kiongozi kwa kila jambo. Maana tutakapovaa silaha hizi, hata shetani ainuke vipi, hatutatingizika. Maovu yainuke vipi, maadui watuinukie vipi, hakika hatutatingizika, kwa sababu tumevaa silaha ya Bwana katika maisha yetu. Wacha tukamtumainie Kristo, wacha tukasimame jinsi Mungu apendavyo, na kila kitu kitakuwa salama. Hata majaribu yainuke vipi, maadui watuinukie vipi, nguvu za sasa ziinuke vipi, asitatuweza, kwa sababu tutakuwa tumefaa, tumejiweka katika Bwana, tunamtumainia, tunasimama tukijua ya kwamba Mungu ndiye muweza yote. Anapokuwa upande wetu, hakuna kile kitakachotutingiza, hakuna kile kitakachotutoa mahali Mungu hako, maana ndiye tegemeo, ndiyo kimbilio, ndiyo msaada wetu. Ndiposa tunataka tukavae silaha yake, akatuongoze, akatuinue, akatuweke kiwango kingine. Jioji na uvae silaha ya Bwana, ukaweza kusimama imara, ukasimama wima, kwa sababu dunia tulio ya sasa ni dunia ambayo ina yumba yumba. Majaribu ni mengi, changamoto ni mengi, maadui ni wengi. So inafaa tukawe tayari kila wakati, tuwe watu ambao wamejiami. Hata maadui watakapoinuka hawatatuweza, kwa sababu tayari tumeshajikinga na maovu. Shetani atainuka, lakini atapata tumesimama wima, kwa sababu hivyo ndivyo Biblia inatuonya, inatuambia. Jioji, simama jinsi Mungu apendavyo, silaha silaha za Bwana, tukajiami, tukawe imara. Shetani atakapoinuka inapata hatutingisiki kamwe, hatung'oki katika kumtumainia Kristo. Tunasimama pale kama mlima Sayuni ambao hautingishiki kamwe, hata upepo ukuje vipi, hata upepo wa shetani ukuje vipi, changamoto zikuje vipi, haijalishi chochote tutakachopitia, tutasimama wima tukimtumainia Kristo, tukasimame jinsi apendavyo. Yeye ni Mungu mwaminifu, Mungu mweza yote, Mungu ambaye hawezi kuipisha, anatutakia mema, atatulinda, atatuhifadhi, atatuongoza, atatuweka kiwango kingine. Mtumainie huyu Kristo, tusimame jinsi apendavyo, tutaona mambo makuu katika maisha yetu. Maisha yetu hayatakuwa jinsi yalivyo tena, bali tutaona ukuu wa Bwana, tutaona neema ya Bwana katika maisha yetu. Wacha Mungu akawabariki, neema ya Bwana ikawatoshe. Mtumainie Kristo na vaa silaha ya Bwana, ukajikinge mapema kabla maovu yatakainuka katika maisha yako, apate kwamba hayatapata nafasi ya kukutingisha tena. Bwana akawabariki, asanteni sana.